Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii inawafundisha ili uwe na ufahamu, kwa sababu hakuna mahali imeandikwa funga kupumua.
I am teaching you this so that you may have understanding, because nowhere is written fast, not breathing.
Anaweza akatokea mtu akasema ni mtumishi wa Mungu na akasema nimepata ufunuo mpya, tutafunga kupumua.
Somebody might say, I'm the servant of God, said, I have a new revelation. We will fast not to breathe.
Na walokole na watu wa Mungu kwa kukosa ufahamu
And the saints, people of God, by the lack of no knowledge, they'll say this is good.
watasema hii kali, maana wote wanafunga kula.
For everybody is fasting not to eat.
Mtumishi wa Mungu ameleta ufunuo mpya,
And the servant of God have come with a new revelation.
tutafunga kupumua, na wanafunga na watakwisha, na ndio itakuwa story mbaya.
Will fast not to breathe. And they will fast and they will be finished. And that will be a bad story.
Ni kwa sababu kuna watu walikosa ufahamu na kumuelewa wanayemsikiliza, kwa sababu lazima umpime.
Because there are people who lacked in understanding and to understand the one whom they are listening.
Hata mimi ninapokuambia usinichukulie tu hivi, pima kwenye neno la Mungu.
Even when I tell you something, do not just take it, test it in the word of God.
Sio kila kitu ndio.
Not everything is yes.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Pima kwenye neno, kama kiko kwenye neno nenda nacho,
Just test it in the word. If it's in the word, go with it.
hasa kitu ambacho unakiona hiki kwa kawaida kinadhuru.
Most especially something that you see that this normally it's harmful, because God
Sababu Mungu anatuambia vitu ambavyo hata kwa kawaida haviwezi kukudhuru.
tells us things that even in the normal circumstances cannot harm you.
Yaani hata kwa kawaida Mungu akikwambia fanya kitu, anakupaka tope, nenda kanawe.
Even in normal circumstances. If God tell you to do something, he applied clay. He tells you go and wash.
Kanawe sio kwenye petroli, kanawe sio kwenye jiki, kanawe kwenye birika, kisima ambacho mnachota maji siku zote.
Go wash not in petrol, not in jig. Go wash in the pool. The pool that you tap water always.
Wala uhitaji maswali mawili matatu, ni jambo la kawaida.
You don't even need 2 or 3 questions. It's just a normal thing.
Lakini akitokea mtu na ufunuo
But if somebody with a revelation like Kibwetele and say,
kama Kibwetele akasema ili tuende mbinguni wote lazima tujichome na petroli,
for us to go to heaven, we must burn ourselves.
na watu wanasema amesema nabii wa Mungu.
He'll say, the prophet of God have said.
Ishu sio nabii amesema, ishi maandiko yanasema nini?
The issue is not the prophet. And the issue is what are the scriptures saying?
Huyu akifunga kupumua akasema mimi nataka nifunge kupumua, usiku amepanga, asubuhi akianza kufunga kutu, yaani kufika saa 6
Now, if this one fast breathing, said, I want to fast breathing. At night, when in the morning he began to fast, reaching 12 noon,
hayupo, saa 8, saa 10, saa 11 tayari funza zinajiandaa kumla.
he won't be there. He won't be no more. And at 5 p.m., already maggot are preparing to eat him.
Sema zinajua tumeshapata mtu.
They know that we have already found someone.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa 12 hata wadudu rafiki walioko kwenye mwili wanaanza kuwa maadui.
And at 6 p.m., even the friendly worms will begin to be enemies.
Alikuwa ananukia, anaanza kunuka.
They are smelling good begin to stink.
Ndivyo ilivyo kiroho.
That's how it is in spirit.
Usiache kuomba, usiache kuomba, kwa sababu ni pumzi ya maisha yako ya kiroho.
Do not stop praying. Do not stop praying. Because it's the breath of your life spiritual.
Ukiacha kuomba ni sasa umeacha kupumua.
When you stop praying, it's like of stop breathing.
Na ukiacha kupumua, nimekwambia yanayotokea, unaanza kuanza kunuka, unaanza kuanza kuliwa, unaanza kuanza kutoa harufu mbaya, unaanza kuoza.
And when you stop breathing, I told you what happens. You begin to stink. You begin to be eaten. You begin to release bad odor and you begin to rot.
Ndivyo ilivyo katika roho.
That's how it is in the spirit.
Tusiache kuomba.
We should not stop praying.
Amen.
Unapoacha kuomba, uhai wa kiroho unaanza kupotea.
When you stop praying, the spiritual life begins to get lost.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sina maana kila siku kwenye maombi tu.
I don't mean every day you should be in prayers.
Jipe muda wa kuomba, asubuhi, mchana, jioni.
Give yourself time to pray. In the morning, the evening, in the afternoon.
Jipe muda wa kuomba.
Give yourself time to pray.
Amka usiku uombe.
Wake up in the night and pray.
Ombeni bila kukoma,
Kukoma.
Pray without ceasing.
shukuruni kwa kila jambo. Sasa wakati mwingine mtu
Give thanks unto everything. And sometimes a person
anafikiri kuomba
thinking that in praying,
ni lazima awe na uhitaji
they must have a need of something.
wa jambo. Mbona sina la kuombea?
I don't have anything to pray for.
Kuomba
Praying
ni kwa muhimu
is very important,
kuliko kujibiwa hitaji lako.
more than your need to be answered.
Yaani hata ukiombea upate kitenge ukapata, kinachotokea katika ulimwengu wa roho ni kikubwa kuliko kitenge ulichopata.
Even when you pray and get the kitenge, what happens in the realm of the spirit is great more than the kitenge that you have.
Faida yake
Its Prophet in the realm of the spirit
katika roho ni kubwa kuliko gari ulilopata, kuliko nyumba uliopata.
is greater than the car that you have received, more than the house that you have received.
Kwa usiombe kwa sababu una uhitaji, omba kwa sababu ni wajibu wako kuomba.
So do not pray because you have a need. Pray because it's your, you have to pray.
Kwa Yesu yote yanawezekana.